Yes, hujambo na karibu katika kamera ya mwandishi ambapo hapa bwana tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama ulikuwa unapita pita na ukakutana nasi, hii ndio sehemu pekee ambayo utakwenda kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini hadi zile taarifa za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, hapa utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika. Hakikisha tu unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Na anayekuandalia na kukuletea si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Kwa hiyo nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa kuweza kufahamu ni jambo gani ambalo siku hii ya leo tumekuandalia. Na bado tunasalia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi ambapo kocha wao bwana amepewa dakika 180. Kocha Roberto Oliveira ama Robertinho amepewa dakika 180. Hii ni baada ya kukiongoza kikosi cha Simba Sports kwenye mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kukomba ushindi kwenye mechi zote mbili. Kocha mkuu wa Simba Sports bwana Roberto Oliveira ama Robertinho amepewa dakika 180 za moto kimataifa. Lakini mechi ambazo Oliveira akikiongoza kikosi cha Simba Sports ilikuwa ugenini, ubao wa uwanja wa Manungu ulisoma Mtibwa Sugar goli 2 na Simba Sports goli 4, na ikakamilisha dakika 180 kwa kushuhudia ubao wa uwanja wa Uhuru ukisoma Simba Sports 2 Dodoma Jiji 0. Ni kete mbili kimataifa katika hatua ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika ambapo inatarajiwa kumenyana na Power Dynamos ya huko nchini Zambia. Lakini kete ya kwanza kwa Simba Sports itakuwa ugenini na mechi hizo zinatarajiwa kuchezwa katika ama kati ya Septemba 15 hadi 17 huko ugenini, na ule wa marudiano ambao Simba Sports watakuwa nyumbani unatarajiwa kuchezwa kati ya Septemba 29 Oktoba mosi. Ni dakika 180 za moto kwa Robertinho ambaye anapambana kusaka kikosi cha kwanza cha ushindani kutokana na kuwa na maingizo mapya katika kikosi hicho na wale ambao walikuwa ndani ya kikosi kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Lakini kocha huyo amesema na nukuu, "Tuna wachezaji wazuri ambao tunaamini watatupa matokeo kwenye mechi zote ama kwenye mechi zetu. Kikubwa ni kuona tunapata ushindi kwani Simba ni timu kubwa." Mwisho wa kunukuu. Amesema hayo kocha mkuu wa Simba Sports Robertinho ama Roberto Oliveira ambaye ni Mbrazili huyu anayefundisha wana Simba ama kikosi cha Simba Sports kutoka pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo sasa hivi bwana amepewa dakika 180, dakika 180 za kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia kabisa. Na mashabiki wa Simba Sports wanachohitaji wao ni furaha tu kuona timu yao inafanya vizuri. Ndio maana kila kukicha kocha Robertinho anahakikisha kwamba anakitengeneza kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi ili basi kiweze kuleta furaha kwa mashabiki, lakini pia kiweze kuleta matunda ndani ya klabu ya Simba Sports. Kwa hiyo kwa habari kama hizi na nyinginezo nyingi za kimichezo, hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Lakini hapa bwana utakwenda kuzipata hadi zile taarifa za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera ya mwandishi utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika. Lakini si kupimwa tu na kupimika, bali zikiwa na ukweli na uhakika. Kwa hiyo hapa ndio sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa zote za kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi bwana ni moja tu, kuhakikisha kwamba Ninakukusanyia na kukufikishia hapo kiganjani mwako ama katika laptop yako, kompyuta yako ama PC yako, kwa lengo la kuweza kukuhabarisha na wewe uweze kuhabarika kujua kitu gani ambacho kimejiri kupitia katika anga za kimichezo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi, lakini usisahau kubonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Asante na kwaheri.